Nimkaribishe brother yangu Karibu Mandonga, na yeye ataongea ambayo yanajiri baadaye. Karibu.
Wala mimi nashukuru sana kwanza kwa kunikaribisha mazingira haya, na pia natoa shukrani kubwa sana kwa mkurugenzi G-Maker.
Hiyo ndio
Bwana mkurugenzi G-Maker mpambana sana kwa juhudi hizi na kumpambania mdogo wetu. Huyu mdogo wetu Chudi ni sio nasema mdogo wetu kama tumekutana hapa kwa sababu na waandishi wa habari na nini. Hapana, huyu ni mdogo wangu wa damu ambao toka nilipotoka mimi mkoa wa Morogoro, mji kasoro bahari. Bwana, na huyu unamuhusu. Kaa ukijua. Lakini harakati za maisha na kubadilisha maisha tukaweza kuishi Dar es Salaam Tanzania. Ya. Kwa hiyo mimi Mandonga Mtukazi namshukuru Mwenyezi Mungu. Nadhani wengi mnanifahamu, nikijitambulisha sana nitakuwa kama vile nimepotea au kama gari imechochola njia, inakuwa sio kweli. Kwa hiyo uhalisia mimi naitwa Mandonga Mtukazi na leo niko hapa nimekaribishwa na mheshimiwa sawa bwana mkurugenzi G-Maker, nikiwa kwa sababu ya jukumu la mdogo wangu Chudi Boy. Bwana, hapa kuna ngoma nitakayotambulishwe, hiyo ngoma ya Umeyakanyaga. Sio umeyakanyaga kitoto, Mandonga nyewe mtu mzima ila kayakanyaga huyo kwenye shughuli hiyo. Yaani sio poa. Na tukisema hivi, kwa nini tunatamka umeyakanyaga? Mengi nadhani ukiangalia kwenye mtandao na ukifuatilia sana peji ya mdogo wangu, nadhani mengi mtayajua. Mandonga Mtukazi nimetoa support kubwa sana kwenye show ya mdogo wangu, nimetoa kiasi kikubwa, nimejitoa mimi mwenyewe. Maana kuna kutoa alafu na kuna kujitoa wewe mwenyewe. Kwa hiyo katika hii ngoma Umeyakanyaga, Mandonga Mtukazi pia inamuhusu. Na yeyote anakuwa anakaa anamdisi mdogo wangu Chudi, anaongea kuhusiana na ngoma hii Umeyakanyaga kwa maneno yake mabaya. Bwana, si hatujali hayo. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi, kaa ukijua kabisa. Kama wewe unapinga hujayakanyaga, basi tutachukua nyota yako, sisi tutaitumia na mdogo wangu Chudi kwenye ngoma hii ya Umeyakanyaga. Kwa hiyo Mandonga Mtukazi leo niko hapa Sinza Mori, hapa wanaita Small Planet FM.
Planet.
Bwana, hapa kuna unyama mwingi sana. Ya, Mandonga ndo slogan zake hizo, lazima mnielewe kidogo. Hii Small Planet ina mambo yake mengi sana na ina mandhari kupita uwezo. Kwa hiyo tumekuja hapa kulitambulisha hilo goma, na Mwenyezi Mungu akikunjua, naamini kabisa sio saizi tumekutana hapa tukaishia hapa. Usiku wa leo tena kinawaka hapa hapa. Yaani umeyakanyaga hata uone kama huyu mtu amekanyaga kayakanyagaje? Kayakanyaga chukua hela yetu, kayakanyaga chukua demu yetu, kayakanyaga kwa lipi? Sasa leo uhalisia kamili utaonekana hapa Small Planet.
Planet.
Kuna unyama wa ajabu. Tena unyama wa ajabu sio poa. Kwa hiyo Mandonga Mtukazi, mzee wa Ndoige, mzee wa ngumi zake za peresu peresu, na ile ngumi iliyotumia Kenya inaitwa Sugunyo. Sasa tunakuja kuileta Sugunyo katika Umeyakanyaga nikiwa na mdogo wangu Chudi Boy, sio swala la kuuliza. Alafu Mandonga sinaga kupoa. Kaa ukijua mdhamini hapa kashantilia mpunga wa kazi nyingine baada ya kutoa support kwa mdogo wangu, na ameikubali mdhamini, kaona da Mandonga kweli mtu kazi, kwa sababu amejitoa mpaka kwa mdogo wake Chudi kumpa support kwenye event yake. Kwa hiyo nimefurahi kiasi kikubwa Mandonga kwenye kazi yako ya Mandondi, na mimi nitakusupport mdogo wangu. Kwa hiyo nimefurahi sana mkurugenzi amenisupport na pambano langu tarehe 25 na inakupigana ilo pambano Moshi. Ila wakazi wote watakiwa wajue, wa Tanzania, wakazi wa Dar es Salaam wanatakiwa wajue kama tarehe 25 Mandonga anaenda kupigana wapi? Moshi. Kuna ngumi ya kigeni ambayo tunaenda kuitangaza, uzinduzi wake unaanza leo. Hiyo ngumi inaitwa More Strong, kantangaze. Ukipigwa lazima ukatangaze. Usipotangaza tu iza unakufa au unapata maradhi yasiyotibika. Nikiwa na mdogo wangu Chudi Boy, habari kamili leo umeyakanyaga. Kwa hiyo kuyakanyaga hata Mandonga anawezekana kanyaga katiba. Ndio leo niko hapa na mkurugenzi. Kwa hiyo nashukuru sana hapa Sinza Mori Planet FM, tuunganike wote tuje hapa. Tuje hapa, kuna unyama mwingi sana leo. Na leo tuna
Wewe umehusika vipi kwenye hiyo umeyakanyaga? Tunataka tujue hapo umetoa support gani?
ya Mandonga Mtukazi imetoa support kubwa. Huyu mdogo mwenyewe unamuona, sio anamchukulia Chudi kwa sababu anaimba tu. Bwana anapiga ndonga huyu kama Mandonga Mtukazi. Na humo nimeyakanyaga, sio nimekanyaga kitoto kwa sababu ilipigwa mkono, ilipigwa sparring na mdogo wangu. Mwisho wa siku kweli nilipotea, mdogo aniotea kitasa. Piga mbakati Mandonga kakaa. Kwa hiyo Mandonga kukaa choko choko kubwa imeanzia wapi? Unajua kuna demu mmoja ni demu wa Chudi Boy. Ila mimi Mandonga Mtukazi kajifanya mtu wa tamaa, unajua, na kulingia ule jina lile usupastar fulani kuja na mwamba.
Mdogo kavimba kaona sio kweli kamkubwa. Haiwezekani mimi mdogo unidharau bro. Sasa kama vipi bro? Leo mimi nakaa vipi umeyakanyaga? Kama vipi kiwake? Na kweli mwisho wa siku kimewaka ujue. Ndio hiyo ngoma inayosema umeyakanyaga. Umeyakanyaga nani? Mandonga mtu kazi, ni mtu wa kazi.
Umeimba kidogo ama tutegemea utakuja kuimba siku moja?
Yeah. Mimi naamini kabisa mimi sijaimba, ila kuna slogan zangu ambazo nimeziingiza kwenye goma hilo. Kwa hiyo naamini kabisa Chudi akiwa anafanya vitu vyake, kuna jambo la Mandonga mtu kazi nao atapata kuliona na atajua Mandonga kamsupport vipi mdogo wake Chudi Boy. Yeah.
Utakuja kuimba siku moja.
Yeah, one day yes, kwa sababu unajua kila kitu kinakwenda na wakati wake. Kwa hiyo njia za mdogo wangu, kama leo mdogo wangu kaweza kuvaa glavu, kacheza ngumi, sasa mimi nishindwe kuimba na nini mwanangu, kati hip hop inaruhusu.
Wakati sauti unayo.
Na sauti yenyewe unaisikia.
Vionjo kidogo ambavyo umevifanya huko ni vipi?
Ya, huko nimefanya vionjo vingi sana mzee. Nimefanya vionjo vingi kwa sababu hata ukumbi wenyewe ni mdogo. Sababu tulitengeneza ulingo mzee. Ya, kwa sababu na mdogo Chudi tulitengeneza ulingo. Alafu na unyama ni mwingi umefanyika katika ulingo huo.
Yaani hapo alichokuwa anakizungumzia Mandonga kuhusu kama ile story ya student wa Chudi nini, ile story ambayo iko kwenye ile video ambayo kafanya naye.
Ya.
Kwa hiyo kama mkiweza kuiona ile video ndio mtaweza kuelewa kwa vizuri zaidi.
Mimi kawaida yangu jamani, siishiwagi kusema. Siku zote yani mimi nafunguka moja kwa moja kwa sababu wanasema siku zote wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mkurugenzi kajitoa katika moja na mbili. Sio kwa nini kawekeza muziki wa Singeli. Tukizidi kujadili, mimi naamini kabisa hata kwa nini tutapenda kusema kwamba kwa nini mapromota watokee wamdhamini labda Mandonga kwenye mchezo wa boxing? Wana faida naye gani? Hakuna vitu kama hivyo. Uzalendo kama alosema mdhamini, alosema kabisa ukishakuwa mzalendo wa nchi yako, wa taifa lako, lazima uwapiganie vijana wako wa taifa lako, ili kesho na kesho kutwa na sisi tunapata kwa kubisha. Leo Mandonga mtukazi alikuwa hana ajira, mimi nilikuwa napiga debe tu katika maisha yangu ya stendi kusafirisha. Maana tukisema wapiga debe, kuna mwingine anaweza kawa ameelewa na mwingine asielewa. Yaani kwa maana wahamasishaji kukaribisha wateja ambao wanaitwa abiria wapande kwenye basi waelekee safari yao kwenda sehemu nyingine, na wao ndio wanapata riziki ya kula. Lakini leo Mandonga mtukazi kaachana na ile kazi baada ya kupata ajira nyingine, kwamba mikono yako aliyokupa Mungu unaweza ukaitumia mbele na mdomo aliokupa Mungu kumbe ukapata kula zidi ya kazi hiyo unayoifanya. Kwa hiyo tunatoa shukrani kubwa sana kwa wakurugenzi kama hawa. Wakurugenzi kama Jimeka watakiwa watokee wengi kwa Tanzania na waige mifano hii ya kutugia support watu kama sisi. Leo Chudi imeonekana kwamba alikuwa na mipango mingine, na hiyo mipango sio endelevu mpaka ikashindwa kukusanya waandishi wa habari. Lakini leo ana mipango endelevu ambayo kaweza kuwakusanya waandishi wa habari, na leo mkurugenzi katuletea watu wote tuko hapa. Mimi naamini habari zake zitaenda ulimwenguni kuliko alivyofikiria yeye. Kwa hiyo jambo hili hata yeye pia akatoa shukrani kubwa sana kwa nyinyi wote kuja kumpa sapoti, na tuendelee kupeana sapoti, sio kwenye jambo hili tu. Usiku wa leo tusilale, leo usiku wa leo tusilale. Kwa nini tusilale? Leo kuna jambo letu kama tulivyoambia, kuna jambo letu. Chudi anataka watambulishe Chudi Boy kwamba kwa nini Mandonga kayakanyaga. Kwa hiyo tukishapata kutambua na tukishapata kujua ndani ya Sinza Small Planet tutapata vitu vingi vya kuenjoy na kurelax, na tutakula bata na vyakula vya buffet. Kwa hiyo leo mimi nachoomba jamani, tuwe imara, tushikane mikono pamoja, tufungamane, tuje tubishe kwenye swala letu. Ili swala sio litakuwepo wapi, ni hapa tulipo na baadaye tutakuwepo tena hapa hapa.
Small plan.
Ya, hii ni Small Planet, ni habari ya mjini. Kwa hiyo luka luka ndani ya Sinza yote, Sinza Mall ukifika Small Planet, ina maana habari ya mjini ndio hapa. Kwa hiyo nasema hivi, tunatoa shukrani kubwa kwa waandishi wa habari mliokuja hapa leo. Tunatoa shukrani kubwa zaidi kwa wadhamini kama G Maker. Yaani sio yeye tu peke yake, na wengine wanaoona tukio hili. Bwana, watoe support kubwa sana ili sisi tufike mbali. Huyu ni mdogo wetu Chudi. Yaani tukisema Chudi ni familia ya Mandonga Mtukazi. Na ndio maana nimeweza kujitoa bila matamanio, bila kusema kwamba hapa nipewe nini au nitafaidika na nini. Bwana, akifaidika yeye, mimi naamini na mimi nimesogea hatua moja kwenda nyinginewe. Ni hivyo tu, sina mengi ya kusema, labda nimwachie Chudi mwenyewe. Mimi natoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kutukusanya wote hapa kwa pamoja.